Lakini nyi pia mnapenda tu kutafuta watu maneno. Mazee, nimewatch hiyo weekly maintenance ya Murugi Munyi bana. Kama mi kuna kitu imenishtua ni mambo ya lasers. Hiyo lasers sijui 8000, but kabla tufike hapo unasikia sasa huyu shauri ameshare hiyo video na kwanza anasemaje ati 10K ni pesa kidogo kwa watu wenye hata wanatumia ngo 10K. Nikajiangalia hivi Mungu wangu nikasema, yani kuna watu wanatumia na 10K kila mwezi, but achana hiyo part sio important. Sasa yeye unasikia day 1 alienda huko hivyo sijui kwa place gani, akaenda akabomolewa, ni kwa salon, akabomolewa ikakuwa 500. Sasa mimi nashangaa kwani mnabomoleangwa kwa salon ama hiyo mnafaa tu mjibomoe, but achana hiyo part sio important. Sasa unasikia kama saa kuna kitu imenishtua day 1 ni hiyo kitu ameita treatment, unasikia saa treatment ni 6500. Yaani wewe una imagine mpoa wako ashatumia 7000 na bado hata hajashukwa, hata hajafanya hizo vitu zingine. Amefanya tu treatment peke yake. Kesho sasa akaingia tena sasa shughuli bado tu, bado hiyo ni weekly maintenance akaingia tu bado shughuli za urembo. Sasa unasikia day 2 ameenda place fulani hapo hivyo kwa salon, akaenda akanunua manini akashukwa, hiyo yote ikakuja 3600. Well, hiyo si pesa mingi. Hiyo ni pesa iko sawa. But pesa kama hiyo sisi watu tunanyoleanga ma place za mbao mbao. Hapa nimenyoa kama miezi mbili, but wachana hiyo part sio important. Sasa unasikia bado agenda akawekwa kucha. Kucha ni 4K. Agendanga bado akawekwa lashes. Lashes ni hizi vitu za macho, hiyo ni 2K ingine. Pedicure bado hii masaa yote unaweza kaa hivi dhani amepigwa, kumbe bado hajapigwa. Pedicure ni 3 Gs. Facials 6500. Ndio sasa tufike hapo kwa laser. Hii laser nimesikia mpaka anasema anapigwa huko hivyo kwa senye. Yuko hivyo. Sasa mimi nashangaa hii laser ni ya kutoa manywele, inanyoa. Difference ya laser na kuwax like inaweza kuwa inakujia wapi? But sasa ukiona mimi nasema nyinyi mnakuwa wakali kwa udem ni juu hata ile pesa yenye ametumia hapa sio pesa mingi. Hiyo si ni 35K. 35K kwa mtu kama Murugi Munyi na nani creator mwenye life yake. Sasa kama sasa hivi vile tunamuongelelea sasa ndio ma profile view sasa una get hivyo. Na ni mtu mwenye ana revolve hapo 35K sio pesa mingi. Hiyo ni pesa kidogo sana. Lakini sasa tuseme basi hata Murugi Munyi ya kubambi. Mbona useme ati ametumia 34K na bado ati anafanana hivyo? Huyu dem anakaa poa, nyinyi ndio watu wenye mna project insecurities zenu. Juu Murugi Munyi out of 10 mimi nikiambiwa ni mrate, mimi naweza mpiga 7 na kidogo hata inaweza fika 8 juu ya vibe like ni kama mtu kanajua kubonga, but wachana hiyo part sio important. Sasa kwani lori mna service na pesa ngapi? Naona bado mnalinganisha hiyo pesa yake na mambo ya service. Na bado naona mtu akisema ati hapo hivyo ameshanunua simiti kadhaa. Maintainini wapoa wenu bana, ama kidogo watawatoka. Lakini nyi pia mnapenda tu kutafuta watu maneno. Mazee, nimewatch hiyo weekly maintenance ya Murugi Munyi bana. Kama mi kuna kitu imenishtua ni mambo ya lasers. Hiyo lasers sijui 8000, but kabla tufike hapo unasikia sasa huyu shauri ameshare hiyo video na kwanza anasemaje ati 10K ni pesa kidogo kwa watu wenye hata wanatumia ngo 10K. Nikajiangalia hivi Mungu wangu nikasema, yani kuna watu wanatumia na 10K kila mwezi, but achana hiyo part sio important. Sasa yeye unasikia day 1 alienda huko hivyo sijui kwa place gani, akaenda akabomolewa, ni kwa salon, akabomolewa ikakuwa 500. Sasa mimi nashangaa.